Kila kitu chote ambacho umefanya na Wema kwamba da, hivi mimi kweli nitakuja kuachana na Wema itakuwaje siku hiyo?
Hamna mtu ambaye anaombea ubaya kwenye mapenzi bana. Hamna mtu ambaye anaombea eti mimi bana natamani niachane na mpenzi wangu, hakuna. Kwa hiyo mi vitu vya kuachana vinatokea tu sometimes bahati mbaya, vimepangwa na Mwenyezi Mungu, lakini wewe mwenyewe uombee. Ukiombea basi unaonekana haumpendi mtu wako yani ambaye uko naye. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu siwezi kuombea eti natamani kuna siku ndiye niachane na Wema, hapana.
Si ndio?
Still nampenda, namheshimu, namhitaji sana kwenye maisha yangu. Kwa hiyo naombea Mwenyezi Mungu atuweke, atupe umri mrefu sana, mimi na yeye tuendelee kuwa pamoja.
Si ndio?
Siombelei kuachana naye. Sipo huko, hiyo ndio sio ndoto yangu. Kama mnatuombea basi mpunguze kutuombea.
Na ile unakumbuka ahadi yake, alisema kwamba ikitokea, ulituahidi hapa kwamba in case siku ikitokea basi atajitosa baharini.
Mpunguze kutuombea jamani.
Unakumbuka uliahidi hiyo?
Sasa hivi sijitosi, nachukua tu kisu. Sasa hivi visu mimi na kisu kikali.
Afu kisu kisiwe butu sasa.
Unajua?
Najichoma tu.
Do.
Unajichoma kisa kuachana? Ah, achia Whozu bwana.
Sasa jamani, mtu za simu, kwa sababu hivi mambo yashabadilika. Mwanaume ukipenda wewe sema tu. Mwanaume mambo kujifanya eti mimi mwanaume bana, anaacha mwanamke ndo apenda. Kama umekufa umeoza, sema ukweli.
Eh bana.
Mimi ndo namba moja. Yaani mimi pale ndo nimekufa nimeoza.
Da.
Umefika.